Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni kipyenga cha mwisho. Osman Kazi ameweza kuzungumza nini juu ya matukio tata ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City uliochezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, ni mchezo ambao Yanga walicheza kwa kasi, ni mchezo ambao Mbeya City nao walicheza kwa kasi na walionyesha kwamba zile pointi na nafasi waliokaa sio kwa kubahatisha, bali wana kikosi bora. Moja ya tukio ambalo liliwashangaza wengi ni tukio la offside ya Fiston Kalala Mayele. Mayele ambaye alikuwa hajaotea, baadaye akapokea mpira lakini kibendera kikawa kipo juu. Wengi walizungumza, wengi wameongea, lakini hapa lazima tujue nini haswa ambacho amezungumza Osman Kazi. Je, na wachambuzi wengine nini haswa ambacho wamezungumza? Kabla hatujaelekea kwa Osman Kazi, hebu twende tuwatazame wachambuzi wengine nini wamekiandika. Edo Kumwembe yeye ameandika haya: well done Mbeya City, well done. Hizi ndio mechi zenye hadhi ya ligi kuu. Mahali fulani hivi mechi hazipaswi kutabirika kirahisi. Well done Mayele kanyimwa ile haikuwa offside, but that's football sometimes. Bonge la mechi, good performance kutoka kwa timu zote. Tukumbuke Mbeya City walikuwa wamevaa GSM begani, kwamba alikuwa anakumbushia mambo ya fair competition ambayo imekuwa inazungumzwa sana kuhusiana na GSM, lakini pia Edo Kumwembe kagusia kwamba Mayele hakuwa offside. Upande wa Privaldinho, mchambuzi huyu wa Clouds, yeye ameandika haya: Yanga wamenyimwa nafasi ya kufunga goli la wazi, mwamuzi wa pembeni ametongopea. Lakini pia akaongeza all in all, pengine ameondoka na alama 2 za Yanga. Hicho ndicho ambacho amekiandika Privaldinho kuhusiana na offside hiyo ambayo imeleta sintofahamu. Upande wa Osman Kazi, yeye alichofanya amepost tukio hilo akiwa amemwonyesha referee, yani kibendera, dakika ya 38 akiwa ameweka hicho, akaandika kipyenga cha mwisho, amehaja tukutane Alhamis saa 3:30. Lakini pia baadaye Osman Kazi akaongeza kwamba matukio ya offside mara nyingi kwa hapa Tanzania, yani upande wa marefa wamekuwa wanashindwa kutafsiri mara kwa mara, lakini pia bado hata kwenye upande wa penalty wamekuwa bado hawatafsiri vizuri. Ya maana kwamba ni matukio ambayo yamejirudia. Tutazungumza zaidi ni kwa nini pia hawa marefari wamekuwa wanafanya haya mara kwa mara. Huenda ndani ya Tanzania tukawa tunahitaji VAR ili matukio haya ambayo wanakosea kosea mara kwa mara na timu ili zisipate vile ambavyo wanavipata wakiwa uwanjani, yani wanapata matokeo ambayo hawakustahili kuyapata yafe. Mpaka VAR huenda matukio haya yakathibitishwa vizuri, kwa sababu binadamu muda wote anakosea. Haya ndiyo mambo ambayo yalivyo. Hivyo kwa upande wako pia Yanga wamenyima pointi 3, huenda wamekosa kutokana na ile nafasi, lakini bado Mbeya City walionyesha ubora wa hali ya juu sana. Hii ni Swahili Media, ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.